Hali hii haihusu wewe tu. Sababu iliyofanya maisha yako yawe magumu kiasi hiki ni kwa sababu wewe ndiye mteule wa kuvunja kile kilichokuwa kikiangamiza familia yako kwa vizazi vingi. Mwanangu, umegundua ile mifumo inayojirudia katika familia yako, ule umaskini, maumivu ya moyo, magonjwa, mapambano ya akili, utumwa wa uraibu, hasara za ghafla. Hayo yote si sadfa tu. Ni mizunguko ya laana iliyopokezana vizazi kwa vizazi. Lakini nisikilize kwa makini leo. Inakoma na wewe. Nimekuchagua wewe kuuvunja mzunguko huo. Sababu iliyokufanya ujihisi tofauti na wengine katika familia yako ni kwa sababu umetengwa. Wakati wengine walirudia historia ya zamani, roho yako iliipinga. Yale ambayo wengine walitaja kuwa ni ya kawaida, kwako yalionekana kuwa ni makosa. Hukuwahi kukusudiwa kufanana nao. Uliitwa kutoka katika gereza hilo. Ulipambana na mambo ambayo hukuyaanzisha, ulipigana vita ambavyo hukuvingua, ulitoa machozi kwa ajili ya maumivu yaliyokuwepo hata kabla ya kuzaliwa kwako. Lakini kila tone la chozi ulilotoa likawa silaha katika ulimwengu wa roho. Kila sala uliyosema ilikuwa pigo kwa pingu zilizofunga ukoo wako. Wagalatia 5:1 inasema, katika uhuru huo Kristo alituweka huru. Kwa hiyo simameni imara, wala msifungwe tena chini ya nira ya utumwa. Hii ni amri kutoka mbinguni. Laana ya upungufu inakoma ndani yako. Roho ya wasiwasi na huzuni kuu inakoma ndani yako. Mzunguko wa mahusiano yaliyovunjika unakoma ndani yako. Vikwazo na mashambulizi ya mara kwa mara hayatagusa watoto wako tena. Kupitia utii wako, imani yako na machozi yako, ninaandika upya historia ya ukoo wako. Ndiyo maana pambano lako lilikuwa gumu sana, kwa sababu adui alijua kuwa mabadiliko haya yatakukomboa si wewe tu, bali vizazi baada yako. Kile kilichowavunja wazazi wako hakitakuvunja wewe. Kile kilichowaangamiza wengine hakitakushinda wewe. Unahamisha ukoo wako kutoka kwenye laana kwenda kwenye agano. Hii si maendeleo yako binafsi tu. Kwa hiyo mwanangu, inua kichwa chako. Tambua kuwa hauko peke yako. Pingu zile za zamani zilizofunga ukoo wako zimevunjika milele leo. Vizazi vyako si wafungwa wa laana tena, bali ni warithi wa ahadi zangu za mbinguni. Machozi yako yatageuka kuwa chemchemi ya furaha. Ninatembea mbele yako, nikinyoosha njia zako. Niko pamoja nawe hadi mwisho wa dunia. Nakupa amani yangu. Kuwa na ujasiri.